ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. اللهم انفعنا بالقرآن وأمنا بالغفران ووفقنا إيمانا للإيمان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا كشف كربنا وزنا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا بركة في أرزاقنا ستر في أخلاقنا. اللهم رب سر أبصارنا واستعمل كريم. اللهم اشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وحيا أنت بنعمك علينا واجعل حجة لنا حجة علينا شاهدا لا شاهد علينا وانظر برحمتك إلينا خير لنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا Muhammad صلى الله عليه وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق السماوات والأرض بالحق يكور الليل على النهار ويكور النهار على الليل وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى ألا هو العزيز الغفار. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia khalaqa samawat, yeye Mwenyezi Mungu ndiyo aloumba mbingu saba, wal ardha, na akaumba ardhi, bilhaqi, kwa ukweli, bilhaqi, kwa ukweli na kwa usawa. Yukawiru llaila, hutatia usiku, ala nahari, juu la mtana ama juu la mchana. Wa yukawiru nahara, na hutatia mchana, ala leili, juu la usiku. Ama nyingine yudkhilu, hutia usiku katika juu la mchana na hutia mchana juu la usiku. Wasakhara shamsa, na amelisakhirisha jua, walqamara, na akasakhirisha mwezi. Kullun, zote hizo, yajri, yapita, liajalin musamma, kwa muda ambao umepawa jina ama kwa muda ambao ni maalum. Ala, juu la kutanabahi, huwa alazizu, yeye Mwenyezi Mungu ni mshindi sana, al-Ghaffar, na ni mwenye kusamehe sana. Hii ni ndio aya yetu ya leo. Mwenyezi Mungu atuambia khalaqa samawati, ameumba mbingu, wal ardha, na ardhi, bilhaqi, kwa ukweli. Yukawiru, hutatia, al-laila, usiku, ala nahar, juu la mchana. Wa yukawiru nahara, na hutatia mchana, ala laili, juu la usiku. Wasakhara shamsa, amelisakhirisha jua. Maana kusakhirisha maana ameliwezesha ashamsa wal qamar, yani jua na mwezi. Kullun, zote, yajri, hupita, liajali musamma, kwa muda wenye kupawa jina ama muda maalum. Ala, juu la kutanabahi, huwa al-aziz, Mwenyezi Mungu ndo mshindi sana, al-Ghaffar, na ni mwenye kusamehe sana. Khalaqakum, amewaumba nyinyi, min nafsin wahida, kutokana na nafsi moja, kutokana kwa Nabii Adam. Thumma jaala, kisha akajalia ama kisha kaumba, minha, kutokana na nafsi, zaujaha, akamuumba mke wake naye ni Hawa. Wa anzala lakum, na akateremsha kwa ajili yenu, minal an'ami, kutokana na wanyama. Waswahili waita wanyama hoa, yani wanyama wa kufuga ama wanyama wa mifugo, ikiwa ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Thamaniata azwaji, yani pea nane, yani mke na mwanamume ni wanane. Wanyama an'am ni kuna bahima na kuna sab'u na kuna an'am. Ukisikia an'am na kuna suratul an'am. An'am maana yake ni ngamia, ng'ombe, kondoo, mbuzi.
Hao ndo anam. Ukisikia bahima basi ni hao na wanyama wengine wa nyumbani kama kuku na wengineo. Ukisikia sabo, sabo ni wanyama wa mwituni. Basi Mwenyezi Mungu asema ameumba pea nane, na hawa ndio wenye kutolewa zaka. Katika wanyama wanaotolewa zaka ni ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Wengine huwa hawana zaka. Yakhluqukum, hawaumba nyinyi, fi butuni ummahatikum, katika matumbo ya mama zenu, khalqan, umbo, min ba'di khalqin, kutokana na baada ya umbo, yani umbo umbo baada ya umbo, umbo umbo lingine, yani toka tone la manii, pande la damu mpaka pande la nyama. Fi dhulumatin thalathi, katika giza tatu. Binadamu anaumbwa katika giza tatu: giza la tumbo, giza la uzao, giza la ufuko wa kuzaliwa. Yani katika tumbo la mamako kuna giza tatu. Lile tumbo lenyewe ni giza, na ule uzao wenyewe ni giza, na wewe umefinikwa na kama mfuko nao ni uzazi, basi pia nao ni giza hilo. Dhalikum, hilo kwenu nyinyi, Allah, Mwenyezi Mungu ni mwenye fangazio, rabbukum, mlezi wenu, lahul mulku, ni wake yeye ufalme, la ilaha, hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki illa huwa, kwa kazi zote alizofanya basi yeye ndio amestahiki aabudiwe. Fa anna tusrafuna, vipi mtakubali mupondolewe, mupotolewe, mutoe katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na mwabudu kitu kingine? Yaani kazi zote Mwenyezi Mungu anazozifanya hizi, kuanzia huku ameumba mbingu, ameumba ardhi, waingiza usiku mchana, na mchana ingiza usiku, amesakhirisha jua, mwezi, zote zenda kwa muda maalumu. Ameumba nyinyi kutokana na Adam, akamuumbia na mke wake, akaumbia wanyama sampuli nane, akaumba nyinyi kama tumbo mama zenu, umbo kutokana na baada umbo katika giza tatu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Vipi yeye ndio mwenye ufalme, hastahiki kuabudiwa isipokuwa ni yeye. Vipi mtapondolewa mumwabudu asiokuwa Mwenyezi Mungu? Kile chochote unachokiabudu, je, kimeumba? Ikiwa mamako amekuumba wewe, ikiwa babako amekuumba wewe, ikiwa ni sanamu amekuumba wewe, ikiwa ni binadamu amekuumba, yani vitu vyote vimeumbwa na Mwenyezi Mungu. Sasa aloumba ndio aabudiwe ama aloumbwa ndio aabudiwe? Wewe utengeze sanamu kisha umwabudu. Sasa ukitaka ukweli, ukitengeza sanamu, yataka sanamu akuabudu wewe, lakini wewe usimwabudu sanamu, sababu wewe umemtengeza, hukumuumba. Hakuna za kuumba ni Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni Al-Khaliq, Mwenyezi Mungu ni Al-Bari, Mwenyezi Mungu ni Al-Musawwir. Yaani Mwenyezi Mungu huumba, Mwenyezi Mungu huanzisha, Mwenyezi Mungu huunda, Mwenyezi Mungu ndiye Musawwir. Yaani Mwenyezi Mungu anaomba mata atakutengeza kitu fulani, atakutengeza simu, basi ataunda ile material yake. Kuna material yake ataunda, kisha baadaye atatengeza ile simu, kisha baadaye ataifanya iwe mzuri. Sasa binadamu wote hakuna anayetengeza material isipokuwa material ya Mwenyezi Mungu. Yaani huwezi kuumba kitu ambacho kwamba hakiko wewe ukakileta ukakiumba, huwezi. Mfano, umefikiria mimi nataka kuunda kitu fulani ambapo kwamba kitu hakiko katika dunia, utafanya nini? Mimi nitakuunda kitu kama sio saa, sio simu, sio kompyuta, nataka niunde kitu kipya. Haya, kiunde utakiunda vipi? Ile material utaipata wapi? Utaiunda material? Utaona kuzingia, utanunua material madukani, utaona kufukua material, utatengeza material. Lakini hata wewe ukatengeza mashini yako, mashini ya kutengeza kitu, je, ile mashini itatengeza bila kutiwa kitu cha kutengeza? Wewe kufanya ile mashini ya unga haisagi mpaka utie unga.
Unaweza kutengeneza kitu kingine kisiokuwa unga ukakitia pale kikasaga kama unga, uwezi. Kwa hiyo binadamu hawezi kutengeneza chochote mpaka atumie kitu material ya Mwenyezi Mungu. Lakini Mwenyezi Mungu hutengeneza vitu bila kutumia material yoyote. Yeye yale material huyaumba yeye, akatengeza yeye, kisha ndo akaunda. Kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ana kazi kubwa sana. Mwanzo khalaqa samawati wal arda bil haqq, mwanzo ameumba mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu ameumba mbingu na ardhi, ambayo mbingu iangalie bighairi amadin tarawnaha inna zalna sama dunya bimasabih. Angalia mbingu utaiona haina viguzo, haina pila. Binadamu akitengeza chochote lazima atie pila. Lao katengeza holi tu lazima utatia pila, utatia vyuma, utatia viguzo, utatia kila. Angalia mbingu haina pila. Binadamu akitengeza chochote muda fulani mpaka akifanye repair, akitengeze, akipige rangi, kikiwa kimebambuka. Lakini je, ushaona mbingu ikifanywa repair? Mbingu ifanywa repair ama mbingu imebambuka, ama kuna malaika upiga rangi mbingu vile imekaa siku nyingi, Ushawahi kuona? Lakini nyumba yako utaitia rangi muda fulani, ngoja nitie rangi bwana, rangi imechakaa, Imeanza kubomoka, utie pila. La utatengeza bila kutia pila itabomoka. Utatia pila huku na huku, utatia pila katikati, utatia pila pambizoni, lakini mbingu zote hizo hakuna tena. Ukumbuke na mbingu imejaa, usione kuwa iko empty. Atati samau wa haqa la antaitwa. Mtume asema ile mbingu imepiga vitunu. Mbingu, Mtume alisikia mbingu yapiga vitunu, yalia. Mtume akaipasisha akasema imestahiki mbingu ipige vitunu, nsawa ipige vitunu. Kwa nini? Ma min mawdin. Mtume akasema katika mbingu hakuna mahali pa shubiri moja, shubiri hili ila kuna malaika. Mbingu kila kwenye shubiri kuna malaika. Yaani hii ni pima hili. Tena malaika wengine sujudu, wengine urukuu, wengine wameketi tahiyatu, wengine wamesimama. Yaani kila kwenye shubiri. Haya mbingu ni saba. Afikiria malaika atakuwa wangapi? Yaani kwa hivyo mbingu iko overload. Mbingu imepakata malaika kila kwenye shubiri. Maana hakuna viumbe wengi wa Mwenyezi Mungu kama malaika. Hakuna. Malaika hushinda viumbe wote. Wewe tosheka wewe binadamu mmoja una malaika 20, 10 mchana 10 usiku. Wewe tu. Hapa tuko ngapi sisi? Piga 20 mara ngapi? Au piga ulimwengu mzima. Kisha kuna malaika kazi yani nyingine, Kuna raqibu na atidu, kuna munkaru na kiru, Kuna wangapi hao? Kuna malaika wenye majabali walio katika majabali. Kuna malaika walioko mbinguni. Katika mbingu kuna sidratul kunazi. Kila kwenye jani kuna malaika, kila kwenye jani kuna malaika. Kwa hivyo majani yote yana malaika na mbingu yote ina malaika. Kuna malaika wa majabali, malaika wa mbingu, malaika wa, kuna malaika kazi yao ni kumswalia Mtume tu sallallahu alaihi wasallam. Kuna malaika watafuta mahali pa dhikri, kila mahali kwenye dhikri wanatafuta. Kuna malaika ambao kama ni hafidh, wale hafadha wao wako mbali. Kwa Mwenyezi Mungu ameiumba mbingu, akaumba mbingu saba, wal ardha, na akaumba ardhi. Ardhi nayo pia imeumbwa ardhi saba. Sisi tuko katika ardhi ya juu, lakini chini kuna ardhi saba. Kuna mbingu tena, mbingu, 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 mbingu saba. Na kila mbingu mpaka kwenye mbingu ni miaka 50,000. Ukitoka mbingu ya kwanza kwenda mbingu ya pili miaka 50,000. Na wala hakuna binadamu yoyote ambaye ataweza kufikia katika mbingu. Waliofika katika mbingu ni wale wenye kuwezeshwa na Mwenyezi Mungu. Alifika katika mbingu ni Nabii Isa, alifika katika mbingu Nabii Idris, alifika katika mbingu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wengine hawafiki, hufika roho zao, lakini ziwili zao hazifiki. Lakini hawa wamefika roho zao na ziwiliwili zao. Tena Mwenyezi Mungu Yukawiru laila ala nahar, yani Mwenyezi Mungu yukawiru, takwir. Mama na takwir, takwir ni kutatia. Ukiangalia katika jiografia, katika JC, ukiangalia katika science, ukiangalia ule mchana unavyoingia katika usiku na usiku unavyotoka, utaona unazunguka kama kiemba. Yani takwir, kutatiwa. Ndio Mwenyezi Mungu anasema idha shamsu kuwirat, maana itatatiwa, kuwirat itakusanywa. Kwa hiyo kuna takwir, kuna kutatiwa. Kisha Mwenyezi Mungu utaona wengine sema ni yuliju laila fi nahar wa yuliju nahara, yani aingiza Mwenyezi Mungu aingiza usiku katika mchana na aingiza mchana katika usiku. Kwingine yukawir, kwingine yule mwangaza hutatia na kwingine huingia, na kuna kwingine yughshi laila nahar, hufinika usiku akafinika mchana. Hapo utaona Mwenyezi Mungu ametanguliza lail kwa sababu laili ndio bora, ametanguliza samawati kwa sababu samawati ndio bora. Ndio yule mmoja akauliza, mbona mbingu iko nyeupe, ardhi iko nyeusi nyeusi, ardhi iko nyeusi? Akasema kwa sababu katika mbingu hakuna madhambi, lakini katika ardhi kuna madhambi, ndio ardhi ikawa nyeusi. Hata ile Hajaru Aswad ile ilikuwa ni Hajarul Abyad. Hajar Aswad iliposhuka ilikuwa ni leupe kushinda hata maziwa, lakini kwa sababu ya makosa ya binadamu limekuwa leusi mpaka limekuwa al-Hajarul Aswad, lakini asili yake ni al-Hajarul Abyad, jiwe leupe, sio jiwe leusi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akitanguliza kitu, maana kile kitu kina ubora. Hapa ametanguliza mbingu, kisha kaya ardhi, kwa kisha yukawiru. Yukawiru ni kutatia usiku juu la mchana, na yukawiru nahara ala layl, na kutatia mchana ala juu la usiku. Yani utaona hivi vitu vazunguka, utaona muda kumeingia mchana, muda kumeingia usiku, tena zenda kwa mipango. Usiku na mchana ni masaa 24, hayazidi hayapungui. Sasa ima kutazidi mchana ama kutazidi usiku. Kukizidi masaa 15, kukipungua ni masaa 9 usiku na mchana. Sasa wewe angalia, ikiwa leo imeingia magharibi saa 12:30, basi jua litatoka saa 12:30 asubuhi. Magharibi imeingia saa 1 kasorobo, basi jua litatoka saa 1 kasorobo. Yaani sisi alhamdulillah tuna nidhamu mzuri, dakika zetu ni 45 mpaka 47, 40, haizidi hapo. Baina usiku na mchana ni kuanzia dakika 8 mpaka 45, yani hapo hapo dakika 8, dakika 4, lakini haizidi. Lakini kuna wengine wana kishindo, usiku ni masaa 6, mchana masaa 18. Na wengine kinyume chake, usiku masaa 18, mchana masaa 6. Na wengine masaa 4 tu. Kuna wengine wakifunga wafunga masaa 20. Yaani somo yao masaa 20. Kula kwao masaa 4 tu. Yaani masaa 4 ndio funga mwadhini, masaa 4 ndio ulendaku ufuturu, masaa 4 ndio ulendaku, masaa 4 ndio alfajiri ingie. Hebu niambie utakuwaje wewe? Na kuna wengine wao ni mchana tu siku zote, hawana usiku. Wao wengine ni usiku, ni mchana tu. Na kuna wengine ni usiku tu. Yaani wao ni usiku, hawana mchana, wako nyuma ya jua. Na kuna wengine ukhtalifiana, masaa miezi 6 ni mchana tu, miezi 6 ni usiku tu. Na kuna wengine hawana usiku, wao ni mchana tu, mchana ni mchana na usiku ni mchana. Hata Dhulqarnain kuna kuwatembelea watu wanapata tabu, wakitaka kulala mpaka ingie kwenye mapango kama nyoka kule. Maana hakuna usiku, ni mchana tu. Yaani time zote ni mchana. Na wengine time zote ni usiku. Na yote ni katika, lakini sisi masaa yetu yanakwenda vizuri. Hata masaa ya kufunga kwetu ni masaa hatuna masaa mingi ya kufunga sisi. Sisi hatuna. Hatuzidi masaa 13, 13 na nusu, 14, yani 12 na nusu, yani ni hapo hapo. Lakini wengine hujipata katika kufunga. Na wengine hufunga kidogo, tufunga masaa 4 tu hapo basi. Wao masaa 4 tu mchana, masaa 4 usiku masaa 20.
Na ukiangalia kwa masaa hayalingani, ndio Mwenyezi Mungu asema wa huwa alladhi ja'ala al-laila wan-nahara khilfa. Khilfa maana ni badali. Khilfa moja nyeusi moja nyeupe, usiku mweusi mchana mweupe, usiku giza mchana mwangaza. Ukizidi huku hupungua huku, ikipungua huku uzidi huku. Wasakhara shamsa wal qamar, Mwenyezi Mungu amesafirisha jua na mwezi. Wasakhara shamsa. Kwa Mwenyezi Mungu utaona hata katika Qur'ani ameitaja nahar, ameitaja karibu mahali 57 ametaja nahar, na tatu ndio amekuja kwa nakira nahara, lakini 57. Lakini usiku imetajwa mara 92 usiku. Usiku umetajwa sana. Utaona kuna suratul Layl, hakuna suratul Nahari. Kwa hivyo Layl na Layl ndio bora, usiku ndio bora, na usiku ndio ulioumbwa mwanzo, na mbingu ndio ilioumbwa mwanzo. Kule kutangaza khalaqa samawati, maana ndio imeumbwa mwanzo, wal ardhi na pili. Ile khalaqa samawati maana mbingu ndio bora, kisha ni ardhi. Ile yukawiru laila ala nahar, maana usiku ndio imeumbwa mwanzo, kisha kwamba mchana. Na ndio maana usiku ndio bora. Ndio kwa hata Mtume amepelekwa Isra na Miraji nini? Subhanalladhi asra bi abdi laylan, hakupeleka nahara, laylan min almasjid haram. Na swala ya usiku ndio bora zaidi, na ibada za usiku ndio bora zaidi, na amali nyingi ni za usiku. Yaani usiku una ibada nyingi zaidi kushinda mchana. Mchana ibada ni kufunga, ni kuswali kablia na badia, ni kuswali duha, ni kushughulika na watu, kuzika, kukidhia haja watu, lakini usiku kuna mambo mengi. Kuna ibada Mwenyezi Mungu hazikubali mchana ila usiku, na kuna ibada Mwenyezi Mungu za usiku hazikubali mchana, na nyingine za mchana hazikubali usiku. Huwezi usiku ukafunga. Ngoja funge somo usiku, somo mpaka nini? Mchana. Bali uswali tahajjud mchana. Kwa sababu tahajjud uswali mchana nini? Sana ni ile ile usiku utafanya ni mchana tu. Ukiswali itakuwa ni sunna tu ama itakuwa ni qadha, lakini imeweza kulipa. Kwa hivyo usiku una mambo yake, na usiku una faida zake, na usiku una madhara yake. Wa min sharri ghasiqin idha waqab, najilinda na shari ya giza likiingiza. Kullu yajri yajri musamma, zote hizo hupita kwa muda maalumu, zote zapita. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, angalia, wasakhara shamsa wal qamar, jua na mwezi hazigongani, jua na mwezi hazikutani. Kukutana wajumia shamsu wal qamar, siku ya kiyama ndio zitakutana. Na zikikutana, wengine wasema zitatiwa katika bahari zitakuwa moto, wengine wasema zitatiwa katika moto. Kwa Mwenyezi Mungu asema la shamsu yambaghi la an tudrika al-qamar, usiku hauwezi kupata, hakuwezi kupata jua, haliwezi kukutana na mwezi, yani haziwezi kukutana, ziko tofauti, na kila kitu chazunguka. Angalia, sisi tunaona jua la tuzunguka sisi, kumbe sisi tunazunguka jua. Ardhi yazunguka jua na mwezi yazunguka ardhi. Sisi ardhi yazunguka hivi, ardhi yazunguka jua na mwezi wazunguka ardhi, yani zena tena. Mwenyezi Mungu asema wala lailu sabiquna, usiku haushindi mchana, usiku uko mbele kisha nari. Wa kullu fi falakin, wa kullu fi falakin, zote zaogelea fi falak. Angalia mbingu na ardhi na jua na mwezi na nyota hazikushikika mahali, zinaogelea. Tena yasbahun, unaonyesha kuna bahari huko juu, yani zinaogelea tena, na zote ni round, zote ni round. Jua ni round, mwezi ni round, ardhi. Yani ardhi ni kama mfano wa yai, unajua ile yai ndio ardhi ni round, mbingu, jua ni round, mwezi ni round, hata pepo yenyewe pia ni round. Yani pepo pia haiko square, iko kama mfano wa boli namna hii. Kwa nini iwe kama boli pepo sio kama ardhi hivi? Kwa sababu make yote ni bora. Wajua boli huwezi kujua juu ni wapi wala chini ni wapi. Boli za kujua juu ni wapi chini wapi.
Ngamba boli ni juu na chini kwa chini takavi. Utaona ni rangi nyeupe nyeusi nyeupe nyeusi. Kwa huwezi kuweka boli juu ni wapi wala chini ni wapi. Kwa kama lile boli naloliona basi na mbingu na ardhi na jua na mwezi na nyota na vitu vyote, kullun Mwenyezi Mungu kullun wa kullun fi falaki yasbah. Hata wenyewe wenye kuchora wamezichora wameona round. Na kama uamini, chukua karatasi uandike harufu moja moja fi falakin, mwanzo kinyume yaingia kullun fi falakin. Ukienda kimbele kullu fi falakin, na ukienda kinyume kullu fi falakin. Yani kimbele ukienda right, ukienda na left kullu fi falakin, zingie sasa mpaka uandike. Na ukiandika 1000 kisha ukizungusha utaona ni dori zote. Kila kwenye harufu iweke kwenye harufu. Chora kafu, kafu ya mwanzo na mwisho utaona kama mpira. Ukichora kwa chini itakuwa kama mpira. Fai na fai utaona kama mpira. Lamu na lamu, yani uweza kulichora anga ukachora kwenye karatasi, kwa sababu kullu fi falakin. Basi hiyo kullu falak katika 1000 moja tu, kisha uzungushe utaona namna gani. Basi ala wa al-aziz al-ghaffar, Mwenyezi Mungu ala juu la kutanabahi, huwa al-aziz, Mwenyezi Mungu ndio mshindi sana tena mwenye kushinda sana. Al-Ghaffar, mwenye kubali msamaha. Sababu kuna mshindi kisha kuna msamaha. Unajua hizi majina ya Mwenyezi Mungu kila mahali kuna hikima yake. Sio na Mwenyezi Mungu ameandika tu kama kuzingia kikomo tu. Zina silaha zake hizi. Maki azizi kuo mbingu, ardhi, usiku, mchana, jua, mwezi, aziz. Mwenyezi Mungu ni mshindi. Na angalia katika Washamsi, Suratu Shamsi, aya nne zote ni jua zile. Washamsi wa duhaha ni jua, walqamari idha talaha ni jua, Wanahari idha jallaha ni jua, walaili idha yaghsha zote ni jua. Hata za swala haya walqamari ni jua vipi? Hunu mwezi hauna mwangaza. Mwezi ni wapijwa mwangaza na jua, sola. Watu wanazisola sola, basi Mwenyezi Mungu anayo sola kitamu. Sola ya mwezi, sola ya jua yapiga mwezi. Mwezi ukipijwa waingia mwangaza, ndio tunaonyesha sisi hili ni sola. Kwa mwezi sola yenyewe ni jua, ile taa yenyewe ni mwezi. Hata utaona kule China wameunda mwezi wao. China wana mwezi siku zote, kwao ni mwezi. Wametengeza mwezi, kisha mwezi ule unapigwa na jua, inakuwa ni sola. Kwani hujaona taa? Hujaona taa kama mfano wa simu, utaona taa hapa hapa kuna kama nini? Sola, na huku kuna nini? Mwataa, mwangaza. Si mshaona taa za sola zile? Huku kuna sola na huku kuna nini? Taa. Basi ndio mwezi kwa vile. Huku inapigwa na jua na huku inafanya nini? Inang'ara hapo chini. Kwa hiyo huu mwezi. Kwa hivyo aya nne zote zile ni jua tu. Washamsi wa duhaha, na hapa kwa jua mwangaza kwa qamari idha tala, mwezi wapigwa na jua, wa nahari, nahari ni mwezi, Kisha walaili ni usiku. Ndio ile moja jua aliulizwa usiku na mchana bora nini? Akasema bora ni mchana kushinda usiku. Akaambia jua na mwezi bora nini? Akasema bwana bora ni mwezi. Kwa nini? Akasema jua toka mchana siku zote, lakini mwezi toka usiku kwenye giza. Si umeelewa kama hapo? Kama ukuelewa basi utakuwa kama yeye na wewe. Inshallah paka hapa tutakoma. Kama Mwenyezi Mungu ajalie mna sana kwa sana. Inshallah baada ya Sahih Bukhari tafanya kisomo leo cha khaswa cha mzee wetu ami yetu almarhum Sheikh Abdul Samad Muhammad Hussein Ahmad Jinzi. Sheikh Abdul Samad ni ndugu yake Alhaj Ibrahim ambaye tumjua maarufu Haji Ibrahim Jinzi, na ndugu zake wengine kuna Mansur na kuna ndugu zake mwingine Rafiq. Wote hawa ni ndugu pamoja na almarhum Sheikh Abdul Samad ambaye tumemkosa katika wiki hii, ambaye alikuwa Nairobi, alikufa Jumamosi Nairobi, akazikwa Jumapili mchana. Sheikh Abdul Samad aliishi hapa Malindi, alikuwa akilelewa na ndugu yake mkubwa Alhaj Ibrahim. Kwa hiyo ni katika watu wa kheri, ni katika watu wanaopenda Ahlul Baiti, Ni katika watu wanaopenda wanazuoni, ni katika watu wapenda mambo ya kheri, ni katika watu ambao katika wale ahbabu nabii, wapenzi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakimpenda sana Mtume.